Mheshimiwa Nyusi amesema hayo alipotembelea chuo cha diplomasia na kuzungumza na wanafunzi na viongozi wa chuo hicho, ambapo amesema katika eneo lililojengwa chuo hicho ndipo alikuwa makao makuu ya chama cha Frelimo kilichokuwa kikitumika kudai uhuru wa nchi hiyo, na sasa wanafaidi matunda ya utawala wa kisheria.
E chegamos a esse sítio onde vocês também estão a ganhar a mesma inspiração para os desafios que vos esperam.
And we've come to this very place where you are also getting your inspiration for the coming challenges.
O nosso segundo objetivo, viemos aqui reafirmar a nossa cooperação político-diplomático com este país.
Our second objective was to reaffirm our political and diplomatic cooperation and relations with this country.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Balozi Mwanaidi Majaa amesema jambo la msingi ni watu kukumbuka historia za nchi zao ili kuweza kujua walipo na wapi wanakwenda, na hasa katika mitizamo ya Kiafrika zaidi.
Your Excellency, the vision of the Mozambique-Tanzania Center for Foreign Relations is to become the center of excellence, a high-demanded think tank in international relations, diplomatic and strategic studies in the SADC region.
Akizungumza wakati alipokutana na mamia ya raia wa Msumbiji wanaoishi hapa nchini, Rais Nyusi licha ya kusisitiza umuhimu wa kuwekeza nchini kwao, amesema nchi za Afrika zinahitaji amani na usalama ili kuweza kusonga mbele kimaendeleo.
Watu wote lazima wale waliojiandika lazima waende wakachague, wachague vizuri, alafu pasiwe na fujo, transparency, na yule atakayeshindwa lazima akubali kwamba nimeshindwa safari hii, kapata mwenzangu. Usalama ndio tunahitaji katika nchi zetu ili uchumi wetu uendelee.
Rais huyo pia alipata nafasi ya kukutana na wafanyabiashara, ambapo amesema uchumi wa nchi yake umeweza kukua kwa zaidi ya asilimia 7 kwa mwaka jana kutokana na uwekezaji kutoka nje, ambapo katika mkutano huo pia ulihudhuriwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji na uwezeshaji Injinia Christopher Chiza, ambaye amewataka wafanyabiashara wa Tanzania kwenda kuwekeza Msumbiji.
Katika nchi wameweza kuvutia dola bilioni 23 na sasa hivi uchumi wao unakuwa kwa zaidi ya asilimia 7 na inflation rate yao imepungua mpaka 2.6%. Sasa kubwa zaidi tunalofanya ni kwa sababu nchi zetu mbili kwanza zina udugu wa kihistoria, alafu nchi zetu zinafanana kijiografia, tunazo nafasi na fursa za kuweza kufanya biashara pamoja.
Ni katika ziara hii ya Rais wa Msumbiji ambapo yupo hapa nchini, ambapo mbali na kutembea katika chuo hiki cha diplomasia, lakini anatarajiwa kwenda Zanzibar na kisha kuongea na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.